Kimbia dakika moja, ulikuwa na ushuhuda. Niambie tu jina lako na Mungu amefanya nini kwako. Haleluya. Tuambie tu jina lako na Bwana amekufanyia nini. Amina. Sogeza mic hapa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Naomi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndiyo Naomi, Mungu amefanya nini kwako?
Ile siku ya tamasha la kusifu, ndio nilikuja hapa, yule kaka pale akawa anasema kwamba kuna mtu anaumwa na sikio, na sikio la upande wa kulia.
Jumapili. Ndiyo. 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 Anaumwa na sikio la upande wa kulia.
Nilikuwa nimekuja nikakaa pale nyuma, ghafla nikasikia kama kuna spika zimegonga kwenye masikio.
Ndiyo, ndiyo. Zimegonga katika sikio lako. Ya.
Hapo hapo nikapata uponyaji
Ukapata uponyaji. Amina. Hilo tatizo ulikuwa nalo kwa muda gani?
kama miezi 3.
Miezi mitatu. Tatizo sikio lilikuwa lisikii vizuri.
Nimepona.
Nani amekuponya? Mungu. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Mungu akubariki sana, zidi kumpenda Yesu Kristo. Jamani, Mungu anatenda. Unakumbuka siku ile, siku ya Jumapili, Tom aliachilia maneno ya kinabii sana mahali hapa, na ilikuwa ni ibada ya uponyaji mkubwa sana. Mungu aliachilia shuhuda kubwa na matendo makuu sana ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu yu hai hata leo. Hebu mgeuke jirani yako mwambie Yesu yu hai hata leo. Anatenda miujiza hata leo. Mwambie anatenda miujiza hata leo. Mshike mkono, mtikise, mwambie hata leo Yesu anafanya muujiza. Haleluya. Mungu akubariki sana. Msalimie jirani yako, praise team. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kazi nzuri sana mmefanya. Basi tupigie Bwana Yesu Kristo makofi kwa ajili ya timu hii. Kati ya vitu ambavyo Mungu amenibariki sana navyo katika ulimwengu huu ni kunipatia timu ya watendakazi kama hawa. Amina. Si umpe Bwana Yesu Kristo makofi kwa ajili yao. Wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kwa kujitoa na kwa moyo sana, na Mungu awape haja zenu, kila mnachokihitaji Mungu awapatie. Wale ambao wanahitaji kuolewa wakaolewe, wale wanahitaji kuoa wakaoe. Ninawatabiria katika jina la Yesu Kristo la kwamba hamtatembea na TZ11 tu siku zote za maisha yenu. Mungu awape magari katika jina la Yesu, na asiwape gari tu kwa sababu ni gari, lakini akupe gari lenye ushuhuda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awafanye kuwa watu wakuu sana katika nchi hii. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Mmoja kati ya timu yangu ya praise team jana, Victor, Mungu alimuonekania. Amina. Ya, kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye mapumziko anasherehekea. Ya, mambo yako sawa sawa kabisa. Mungu akubariki sana. Kama unanisikiliza Victor kule uliko, ninakufurahia sana wewe pamoja na mke wako, na ninakupongeza sana kwa hatua kubwa ambayo Mungu amekupa tena jana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine. Mwambie ukimaanisha Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine. It is God of again. Hallelujah. Ni Mungu wa nafasi nini? Na anatoa nafasi kwa kila mtu katika saa na wakati anaotaka yeye. Amina. Mungu awabariki sana. Pastor Elizabeth anawasalimia sana. Niliongea naye asubuhi ya leo, anawapenda, yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kumuuguza baba yake. Tunahitaji maombi yenu sana kwa ajili ya familia ya kina Elizabeth, mzee Sarungi. Mungu aendelee kumponya na ikimpendeza Mungu kuendelea kumpa uhai, Mungu aendelee kumpa uhai. Amina. Ya, kwa hiyo usiache kutuombea, ya usiache kumwombea na hasa kumwombea Pastor Elizabeth pamoja na timu yote ya kwao, ili Mungu aweze kusimama pamoja nao. Amina. Ya, wanahitaji sana maombi yenu na lakini wanawapenda na amewasalimia sana. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya somo ya masomo haya? Kuanzia Jumapili iliyopita nimewaagiza timu yangu ya media yako moja kwa moja katika YouTube channel ya kwangu. Kwa hiyo ukiingia kwenye channel ya Pastor Dickson Mtalitinya utalikuta somo la Jumapili iliyopita la madhabahu. Nimesema nitafundisha masomo 9 au 10. Haleluya. Ili somo Mungu anaendelea kuliongeza zaidi kila siku. Sasa sijui litaishia wapi, lakini twende tu vile Bwana anataka kuliongeza. Amina.
Kwa hiyo somo hili la Jumapili hii litakuwepo pia kuanzia kesho jioni utalipata pia katika YouTube channel ya kwetu. Kwa hiyo andika tu Pastor Dickson Mtalitinya katika YouTube na utapata, na ni vizuri ukisubscribe pale ili kila wanapoweka masomo haya yatakuwa unapata notification inakwambia tu limetumwa tayari, kaliangalie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo litakuwepo. Bwana asifiwe sana. Nimesema nataka nifundishe, maana unajua mimi ni mwalimu na moja kati Mungu wa kitu alichonipatia nipatia apostolic teaching. Unajua walimu wa kitume, yani tunafundisha ili kung'oa baadhi ya misingi isiyokuwa sawa sawa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Eze niongezee kidogo hapa hizi nisitumie nguvu sana. Amina. Na moja kati ya vitu ambavyo Mungu amenipatia ni apostolic teaching, kufundisha kitume ili kuhakikisha kwamba ninaweka misingi ambayo Mungu anapaswa iweke katika maisha yako. Neno ambalo Mungu aliniita nalo kwenye huduma ni Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, aliposema ya kwamba nimekuita leo, tazama nimekuweka juu ya mataifa leo ili kung'oa, kuharibu, kuvunja na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo kuna ujinga fulani huko ndani ya walokole kuhusiana na somo la madhabahu. Katika masomo haya 10 ninayotaka kuyaleta, nataka kung'oa huo ujinga. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujinga sio tusi, ila ujinga ni kwa sababu tu hujui kitu. Sasa Mungu anakupa nafasi fulani ya kujua. Kwa hiyo ukijua unatoka katika ujinga. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako ujinga sio tusi, ila ni kwa sababu hujui tu kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko katika somo la madhabahu na ninaomba Cosmas nisaidie unifungulie Biblia ya Kiswahili hapo, maana leo nataka tusome sana pamoja na hapo, usikae mbali na mimi. Bwana asifiwe sana. Beni, kaa na microphone vizuri, nataka tusome, si ndio eh? Na usome kama mwalimu, si ndio eh? Usome kama mimi. Bwana asifiwe sana. Ayafungua Wafalme wa Kwanza sura ya 18, ndio naanzia pale mstari wa 30. Nilianza na somo hili wiki iliyopita na ninaomba nirudie kwa baadhi ya wengine ambao hawakuwepo ili tuende vizuri. Nazungumza kwa habari ya madhabahu, na katika somo hili na mfululizo kama vipindi 9, 10 hivi ambavyo nataka niseme na wewe, kwa hiyo usipange kukosa, na leo nitajitahidi sana nisogee. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 30.
Alisema, kisha Eliya akawaambia watu wote,
Ndio. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyo, asante sana, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
iliyovunjika.
Kwa hiyo madhabahu inaweza ikavunjika. Bwana asifiwe sana. Naomba ile microphone nyingine apewe Eliudi, maana leo nataka tusome maandiko kwa haraka sana. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikavunjika. Bwana asifiwe sana. Na madhabahu inapovunjika ni dalili tosha ya kwamba kuna jambo limeweza kutokea. Bwana asifiwe sana. Sasa nilianza kwa kuelezea madhabahu ni kitu gani. Niruhusu tu nipite haraka haraka nikukumbushe. Nilisema hivi, madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho ambapo pana ushahidi katika ulimwengu wa mwili, ambapo sadaka, maombi na ibada vinatolewa ili kusababisha pawe na maachilio kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Si mnakumbuka? Kwa hiyo tulisema hivyo kwamba ni mahali. Kwa hiyo madhabahu haziko katika ulimwengu wa kimwili, madhabahu ziko katika ulimwengu wa kiroho. Tuko wote? Na nikasema wale waliokuwepo Jumapili iliyopita wanakumbuka nilisema kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima jambo lianzie kwanza katika ulimwengu wa roho kabla halijatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Gari unalolitaka ni lazima uwe nalo kwanza kwenye ulimwengu wa roho kabla hujaliona katika ulimwengu wa mwili. Kampuni unayoitaka na utendaji kazi wake ni lazima uwe tayari kuiona kwanza katika ulimwengu wa roho kabla haijadhihirika katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Tuko wote mpaka hapo? Lakini pia nikasema madhabahu inaweza pia kuwa muda unaoutoa, lakini maisha yako ya kiibada ambayo unakuwa nayo, yani tunaita personal devotional life, au kitu cha kiroho ambacho unakifanya mara kwa mara. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikawa hivyo kwamba ni kitu cha kiroho Ambacho unakifanya mara kwa mara. Madhabahu inaweza ikawa muda unaotoa. Kama unatoa muda mwingi kwenye kazi yako, tambua kazi yako imeanza kuwa sehemu ya madhabahu yako. Kama unatoa muda mwingi kwenye biashara yako, tambua biashara yako imeanza kuwa sehemu ya madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. Tuko wote jamani? Tuko wote. Lakini pia nikasema hivi, madhabahu ni mahali ambapo huduma za kiroho kwa Mungu au kwa shetani huwa zinatolewa na kupatikana. Kama unaandika, nafikiri hiyo sikuwa nimeiweka vizuri, unaweza ukaiandika leo. Madhabahu ni mahali ambapo huduma za kiroho kutoka kwa Mungu au kutoka kwa shetani huwa zinatolewa na huwa zinapatikana. Kwa hiyo mahali pale ambapo huduma za kiroho huwa zinapatikana au zinatolewa, basi hapo ndio tunapaita madhabahu. Sasa wengi wanadhani wakija hapa kanisani kama hapa niliposimama eti ndio madhabahu. Hii tu ni uwakilishi wa madhabahu katika mwili, lakini hii sio madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu ni wewe. Kwa hiyo ni wewe. Wewe mwenyewe ndio madhabahu. Sasa inategemeana katika maisha yako, ile madhabahu yako ya ndani unatoa kitu gani? Bwana asifiwe sana. Na nikasema Jumapili iliyopita ya kwamba madhabahu inaweza ikawa ya Mungu au inaweza ikawa ya shetani, si ndio? Hakuna madhabahu iliyo katikati. Kila mtu anayenisikiliza leo, uwe umeokoka uwe haujaokoka, una madhabahu. Ni au una madhabahu ya Mungu au una madhabahu ya kishetani. Sasa kuna wale watu, ndugu zangu na marafiki zangu, ambao wanasema sisi mchungaji, sisi ni Wakristo, lakini mara kadhaa huwa tu kuna vitu vichache vya kimilamila huwa tunafanya. Wewe nataka nikutangazie leo na bila kumung'unya maneno ya kwamba madhabahu yako ni madhabahu tu ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu wetu hachanganyi. Kitabu cha Warumi sura ya 10 anasema hivi, hamwezi mkala katika meza ya Mungu na mkala katika meza ya mashetani. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa na madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo niwasaidie ndugu zangu Wachaga, kwa sababu Mungu awasaidie sana hizi roho za kwenda kutambikia. Wanasema tu mababu wanataka mbuzi, wanataka kondoo. Ukishaanza kufanya vitu kama hivyo, wewe huna madhabahu ya Mungu tena, una madhabahu ya kishetani. Na ninasema bila kumung'unya maneno. Bwana asifiwe sana. Sababu madhabahu ni aidha ni madhabahu ya Mungu au ni madhabahu ya nini? Ya kishetani. Bwana asifiwe sana. Na wengine mna kawaida ya kwenda kuabudu katika makaburi. Mungu awasaidie sana. Yaani wewe hata ukija kanisani ukavaa na misalaba mirefu ikafika mpaka huku, wewe tu una madhabahu ya kishetani. Na Mungu akusaidie sana utoke katika madhabahu hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna madhabahu iliyo katikati. Madhabahu ni au ya Mungu au ni ya shetani. Bwana asifiwe sana. Na jambo la msingi ambalo nilizungumza pia Jumapili iliyopita nilisema hivi, mwanadamu huwa anatawala mahali popote pale kwa kupitia madhabahu alionayo. Kwa hiyo madhabahu ndio inayotawala. Usije ukasema, oh, mimi nina Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu ni matokeo ya madhabahu ulionayo. Akitokea hapa mtu mpagani lakini ameilisha vya kutosha madhabahu yake, atakushinda wewe uliye na Mungu Jehova. Kwa sababu madhabahu yake ina nini jamani? Ina nguvu. Tuko wote mpaka hapo? Kwa hiyo ni lazima uanze kujifunza katika madhabahu yako kutoa sadaka, kutoa maombi na kutoa ibada. Sasa watu wengi sana, hasa walokole na watakatifu wa Mungu, wengi sana ndiye ni wazembe na wavivu katika sadaka, katika maombi na katika masuala ya ibada. Sasa huwezi ukashindana na mtu ambaye ana nguvu ya kimadhabahu. Na leo nitakuonyesha katika ushahidi wa kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Tuko wote jamani? Tuko wote? Kwa hiyo nguvu ya madhabahu yoyote ile inatokana na sadaka unazozitoa, inatokana na maombi unayoyafanya, na inatokana na ibada unayoitoa juu ya madhabahu hiyo. Kwa hiyo madhabahu yako, zile sadaka unazozitoa, maombi unayoyatoa, ibada unayoifanya katika madhabahu ile ndio inayoamua nguvu ya madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. Kifupi au kwa kirahisi niseme hivi, madhabahu yenye nguvu ni madhabahu ile ambayo inahudumiwa. If you are not servicing your altar, your altar will be weak. Kama hauihudumii madhabahu yako, madhabahu yako itakuwa ni madhabahu ambayo ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Angalia katika nchi yoyote ile na hata katika nchi yetu ya Tanzania, angalia utagundua jambo hili. Watu wenye nguvu katika jamii yoyote ile ni watu wale ambao madhabahu iliyojengwa kwa Mungu wao ni madhabahu yenye nguvu. Angalia hata hapa Moshi, angalia watu ambao wana nguvu ni watu wale ambao madhabahu walioijenga kwa Mungu wao, anaweza akawa ni Mungu wa kweli au ni Mungu shetani. Wakimjengea madhabahu yenye nguvu, wanakuwa watu wenye nguvu. Na ndio maana tuna watu ambao hawajawahi kuokoka, lakini wana nguvu au ya kiuchumi au ya kisiasa au nguvu yoyote ile katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu waliojenga. Mtu mmoja akaniuliza swali Jumapili iliyopita baada ya kuwa nimemaliza kuhubiri, akaniambia, mchungaji, mbona watu wengi sana waliofanikiwa kabla hawajaokoka, wakiokoka wanaanza kuyumba, kwa mfano kiuchumi? Ni kweli kabisa, kwa sababu yule mtu alifanikiwa kabla hajaokoka kwa sababu alikuwa amejenga madhabahu mahali fulani. Kwa hiyo anapookoka anakuwa na kazi ya kuanza kujenga madhabahu kwa Mungu aliyeingia. Sasa watu huwa wanadhani kama mimi ni tajiri kabla sijaokoka, automatically nitakuwa tajiri baada ya kuokoka. Haiendi hivyo. Ngoja niiweke sawa sawa hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utajiri ulionao ni matokeo ya madhabahu fulani ulionayo. Sasa hiyo madhabahu unapoibadilika, unapohama kutoka katika ufalme mmoja na kwenda katika ufalme mwingine, ule ufalme ulioenda ni lazima uanze kujenga madhabahu ili kurudi katika nafasi uliopo. Na ndio maana nimeona watu wengi sana wanaacha wokovu eti kwa sababu kabla sijaokoka nilikuwa nina hela, sasa nimeokoka sina hela. Ndio, ni kawaida, kwa sababu kabla hujaokoka ulikuwa unatumika chini ya madhabahu ya kishetani. Baada ya kuokoka umeingia katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima hii madhabahu uanze kuijenga kwanza, ndio ufike mahali unatembea katika nguvu ile ambayo unapaswa kwenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miaka ya nyuma kidogo, kuna mwimbaji mmoja alikuwa maarufu sana hapa nchini, sitaki kumtaja jina lake, aliokoka. Kabla hajaokoka alikuwa anaimba kidunia, alikuwa na washabiki wengi sana, alikuwa anapata pesa. Kwa hiyo alipookoka akaja huko kanisani akadhani mambo yatakuwa vile vile. Alipoingia huko kanisani akaona hayaendi, akakaa mwezi wa kwanza hapati pesa, wachungaji na wenyewe hawampi pesa, washirika walokole wenyewe hawampi pesa. Mwezi wa kwanza, wa pili, alikaa kama miezi minne, akarudi tena dhambini. Kwa nini? Akasema nimeenda kwa walokole wenyewe, walokole wenyewe hata hawanishabiki, hata sina pesa. Sikiliza, umebadilisha madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja sijui watu hawanielewi. Hebu niseme hivi kwa namna rahisi ya kibinadamu kabisa unielewe. Kwa mfano mimi ninatumia simu yangu, simu yangu ni Voda 0754 82 23 04, si ndio? Nikibadilisha hizi namba za mwanzo nikahama nikaenda Voda, nikaenda Tigo, wakanipa namba ya 0715 82 23 04. Sikiliza, hata kama namba za mwisho zinabadilika, zinafanana, lakini namba za mwanzo nimebadilisha, niko katika madhabahu nyingine. Kwa hiyo wewe, wakati mimi nimehamia 0715 ukanipigia kwa 0754 utanipata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikihamia kule lazima niwe na kazi ya kuwatambulisha watu wangu wote ya kwamba jamani, nimehamia huku. Sio automatically wataanza kunipata tu kwa kuhamia kule, lazima nianze kuwatambulisha. Jaribu kutafuta mifano rahisi ili mnielewe. Bwana, ngoja niongee kibinadamu, si ndio eh? Ili mfanyaje? Mnielewe. Na hii ndio shida inawapata hasa watu wengi ambao ni matajiri kabla hawajaokoka. Wengi watakwambia, oh, sasa nikiokoka nitakuwa maskini. Ndio, ukicheza unakuwa maskini. Kwa sababu madhabahu hiyo ya utajiri ulionayo huko umekuwa hivyo kwa sababu uliijenga katika madhabahu fulani. Unapochange kwenda kwenye madhabahu nyingine, ni lazima uwe na kazi ya kujenga hii madhabahu upande wa pili. Tuko wote? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisogee mbele kidogo leo. Nisogee mbele kidogo leo. Madhabahu pia ni mahali ambapo nimesema huduma za kiroho zinapatikana au zinatolewa. Kwa hiyo lazima uelewe hicho. Kila mtu hapa unahitaji huduma ya kiroho. Hebu mgeukie jirani yako mwambie unahitaji huduma ya kiroho. Na huduma ya kiroho unaweza ukaipata au kwa Mungu au Makuhani. Kwa shetani pia ana wachungaji makuhani ambao ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo kila mganga wa kienyeji unaponisikiliza kokote, wewe ni kuhani wa shetani katika madhabahu yake. Bwana asifiwe. Hey, pastor, unawasema waganga hivyo na wachawi watakushughulikia. Sikiliza, hawawezi wakanishughulikia kwa sababu tuko katika limwengu mbili tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nilienda kumuona mganga fulani, nilikuwa napita nikaona mabango yake. Nikaenda, Mungu akaniambia akamhubirie injili huyu. Nikaenda kumuona yule mganga. Nikafika pale akajua mteja kaingia. Hakujua kwamba jamaa mwenye madhabahu nyingine kaingia. Oh, haleluya! Nilipoingia nikamfuata, nikaona anatembea, mguu wake mmoja ni mbovu, anatembea namna hii, anatembea namna hii, akafika chumbani kwake. Alipofika chumbani kwake nikakuta vitu vifuatavyo. Cha kwanza nilikuta kuna mkeka, alafu pembeni katika ule mkeka kulikuwa kuna kigoda, alafu kulikuwa kuna kitanda. Alikuwa amefikia kwenye guest fulani hivi. Kwa hiyo mimi nikasogea, nilipoingia pale akaniambia karibu. Alipokaribia akaniambia kaa hapo kwenye mkeka. Mimi nikaenda moja kwa moja kwenye kitanda nikakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, nazungumza nguvu ya madhabahu. Huyu mganga alikuwa ametokea Ufipani huko. Kwa hiyo amekuja kututisha pale mjini kwetu, anatuambia mganga maarufu kutoka Ufipani. Nikasema kuna mhubiri, mwinjilisti maarufu aliyeko katika nchi hii. Haleluya! Alafu akaniambia una kiburi wewe, sikumpa nafasi. Dakika 5 zilimtosha kumpelekea ujumbe wa Yesu Kristo. Oh, haleluya. Nikamwambia niko hapa kwa ajili ya ujumbe mmoja tu. Mungu amenituma nikwambie, usipookoka Mungu anakwenda kuyafupisha maisha yako. Nikampiga injili, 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 injili katika dakika 5 mfululizo bila kumpa nafasi ya kunijibu chochote. Akaniambia nitakukomesha, nitakukomesha, nitakukomesha. Nikamwambia na mimi nitakukomesha. Oh, haleluya. Nazungumza nguvu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa mwaka 1994. Miaka mingapi kuanzia leo mpaka leo? Zaidi ya miaka 20 na ngapi? Nimepata shida yote. Nazungumza nguvu ya madhabahu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu ni mahali ambapo huduma za kiroho zinatolewa. Kwa hiyo kama unaenda kwa waganga, wewe unaenda kupata huduma kwa waganga. Na kuna watu wanasikiliza sasa hivi umevaa ilizi. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe kama ulivyovaa ilizi hivyo, umevaa nini? Ilizi. Umevaa ilizi. Kama wewe unavyofunga ilizi za kwako, sisi tunatembea katika nguvu ya neno. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakifika mahali fulani, mganga aliwaambia unaingia kinyume nyume hivi. Bwana asifiwe sana. Sisi, oh haleluya, sisi tunaingia. Biblia inasema mahali pale ambapo nyayo zenu zitakanyaga na mimi nimewapatia. Oh haleluya. Kwa hiyo wakati wao wanaingia kinyume nyume hivi, sisi tunaingia mahali pale nyayo zetu zilipokanyaga, Bwana ametupatia. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uelewe nguvu ya madhabahu. Jamani, ulimwengu wa roho ni ulimwengu ulio halisi. Na ni lazima katika maisha yako haya unayoishi kwa kimwili, ni lazima ujifunze kuingia na kutoka katika ulimwengu wa roho. Sio waganga na wachawi tu ambao wana uwezo wa kuingia na kutoka katika ulimwengu wa roho. Hata sisi walokole ambao tumejazwa Roho Mtakatifu ni lazima tujifunze kuingia na kutoka katika ulimwengu wa roho. Watu hawanielewi ninachokizungumza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tukaje kama sisi tunasema tuna nguvu, mbona waganga wanaweza wakaruka wakapaa, wachawi wakatoka sehemu moja wakaenda sehemu nyingine? Hujasoma maandiko wewe. Hujasoma maandiko, ulishasoma habari za mtu mmoja anaitwa Filipo. Bwana asifiwe sana. Yeye alipata air Filipo baada ya kuwa amemhubiria yule toashi kutoka katika nchi ya Misri. Alipomaliza injili, Filipo akawaza akasema, ninatamani niwe mahali fulani. Yaani kwa mfano alikuwa hapa Moshi, alafu anawaza kama ningepata kitu cha kunifikisha Dar es Salaam sasa hivi. Alafu Biblia inatuambia Filipo akapotea na immediately akaonekana Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Huo ni ulimwengu ambao tunaweza tukatembea kwao. Mimi huwa nawashangaa watu, eti watu wakiona miujiza mikubwa imetendeka kwa Mungu, watu wanaanza kusema huyu mchawi anatumia Freemason. Sikiliza, hujaelewa Oh, haleluya! Kile kile kinachotendeka katika ulimwengu wa giza tunaweza tukakifanya katika ulimwengu wa damu na nyama. Vile vile ambavyo wanatengeneza pesa katika ulimwengu wa giza, tunaweza tukatengeneza pesa katika ulimwengu wa damu na nyama. Oh, haleluya! Nazungumza nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hamnielewi. Hivi ulishawahi kujiuliza unakutana mtu mwenye pepo, nazungumza naye namna hii alafu mtu analipuka mapepo? Ulishajiuliza? Wala wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanajua, wanapigaga vingoma, wanapigaga na wimbo na mtu anapandisha. The same inatokea ndani ya kanisa wakati tunaimba na uwezo wa Mungu unakuja, kwa sababu tunaihudumia madhabahu ya Mungu aliye hai. Pepo lazima ziibuke, pepo lazima zitibuke, maana tunazungumza nguvu ya madhabahu. Ni watu hamnielewi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sitaki kuwa mhubiri, ngoja niwe mwalimu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka niseme hiki na uandike ya kwamba madhabahu ina uwezo wa kufungua mlango au wa Mungu au wa shetani katika maisha yako. Kama una madhabahu ya Mungu, madhabahu ina uwezo wa kufungulia mlango. Kama una madhabahu ya shetani, madhabahu inaweza ikakufungulia mlango wa shetani. Bwana asifiwe sana. Oh, mchungaji, katika biashara yangu, katika kazi yangu, wananilogaloga hawa. Waloge na wewe. Wao wanakuloga kwa dawa, sisi tunaloga kwa maneno. Hivi ulishawahi kujua kwamba walokole tunaloga kwa maneno? Unafika mahali unasema, Mungu aliniambia popote nitakapoweka mikono yangu nitafanikiwa. Ninakutamkia wewe biadhaa ulioko mahali hapa ya kwamba wiki hii ni mwisho kukaa katika duka langu. Unatakiwa kuuzika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ina uwezo wa kufungulia mlango wa Mungu au wa shetani katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ina uwezo. Na mlango unapofunguka unasababisha au mapepo kuja kama ni madhabahu ya shetani, au malaika kuja kama ni madhabahu ya Mungu. Na ndio maana kuna watu fulani kwenye dini fulani wanaamini hivi ya kwamba kuna majini mazuri na majini mabaya. Wakati sisi kwetu yote ni mapepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hujawahi kumkuta mbibi anakuambia hivi, njoo nikwambie, alafu anakupa kitu, anasema hiki kiende kikakulinde. Alichokupatia tu ni pepo fulani ili likakulinde. Sisi tunapokuja kwa Mungu, Waebrania sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 anasema na sisi tunapewa malaika wa kutuhudumia. Yaani kama yeye alivyo na jini la kumlinda, wewe una malaika wa kukulinda. Mimi sijui kama mnanielewa nini watu. Bwana asifiwe sana. Oh, mchungaji, sijui nini, yule alienda kwa waganga akaogeshwa, na wewe nenda kwa Mungu wako kaogeshwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani ikifika mahali pa kutunishiana misuli tunatunishiana. Na ukijua haya ninayozungumza, mwana wa Mungu, hutatishwa, hutaogopeshwa mahali popote. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikakutana na mtu mmoja, ananiambia, mchungaji, nimepandishwa cheo lakini katika ile ofisi siwezi kuingia, maana yule mtu alikuwa mshirikina kweli. Mchungaji, nataka uje katika ofisi yangu uombe ili ndio niingie. Wewe umepotea step. Wewe unatakiwa tu hiyo madhabahu ya kwako uimarishe. Hata kama alikuwa analoga, amekuja mlozi mwingine. Oh, haleluya! Bwana asifiwe sana. Hujawahi kukutana yule mchawi alikuwa anaitwa Bayona. Namkumbuka yule mchawi Bayona alipoiona miujiza iliyotendeka kwa mikono ya Paulo na wale mitume wengine, akasema namna hii sijawahi kuona, niwape shilingi ngapi ili mniongezee hii nguvu. Oh, haleluya! Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uamue kujenga na unajenga madhabahu Ya namna gani? Nataka uandike jambo hili pia, ya kwamba mwanadamu na Mungu, mwanadamu na Mungu au mwanadamu na shetani, mwanadamu na Mungu au mwanadamu na shetani, au mwanadamu na nguvu za Mungu au mwanadamu na nguvu za shetani huwa wanakutana katika madhabahu. Mwanadamu na Mungu au mwanadamu na shetani, au mwanadamu na nguvu za Mungu au mwanadamu na nguvu za shetani huwa wanakutana katika madhabahu. Kwa maneno mengine, katika madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Tuko wote? Jamani, tuko wote? Usibaki nyuma. Hebu amini yako, usibaki nyuma. Nenda na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Kutoka, Eliudi nisomee pale. Kutoka sura ya 29 mstari wa 38. Kutoka 29 mstari wa 38.
Kutoka
Kutoka 29 mstari wa 38.
29 mstari wa 38
Anasemaje?
anasema, basi sadaka utakazozitoa
Ndio. Basi huyu ni Mungu anamwambia Musa, sadaka utakayoitoa juu ya madhabahu hizi atakuwa ni mwana kondoo ambaye ni wa mwaka mmoja, wawili, siku baada ya siku, daima.
juu ya madhabahu hizi, wana kondoo wa mwaka mmoja wawili, siku baada ya siku daima.
Nenda mstari wa 42.
42 anasema itakuwa ni sadaka kuteketezwa milele
Ndio. Huyo sadaka ukishamtoa atakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote,
katika vizazi vyenu vyote, malangoni pa ile hema ya kukutania
malangoni pa ile hema ya kukutania mbele za Bwana.
mbele ya Bwana. Hapo ndipo nitakapokutana nanyi
Sikiza, Mungu anasema na mimi nitakuwa nakutana na wewe kwenye hiyo madhabahu ili niseme na wewe.
ili ninene na wewe hapo.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na wewe ili aseme na wewe. Tuko wote jamani? Tuko wote? Tuko wote jamani? Nawauliza, tuko wote? Nawauliza, tuko wote? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anakutana na watu katika madhabahu. Nisomee neno katika kitabu cha Kutoka sura ya 29, ndio tulikuwa tunasoma. Soma ule mstari wa 43. 43 unasemaje? 43. Ndio. Ndio. Alafu Eliudi nifungulie Zaburi ya 105 mstari wa 15 na 16.
Anasema,
Ndio, Kutoka sura ya 29 mstari wa 43 unasemaje?
nami nitakutana na wana wa Israeli hapo,
Anasema Mungu, mimi nitakutana na wana wa Israeli juu ya madhabahu.
na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu.
Sikiliza, ninapokutana na wewe katika hiyo madhabahu ndio hema inakuwa takatifu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, madhabahu ndio inasababisha utakaso katika maisha yetu. Tuko wote mpaka hapo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, kwa nini ni muhimu sana kuwa na madhabahu? Kwa nini ni muhimu sana kuwa na madhabahu na kuhakikisha ya kwamba madhabahu yangu ninaihudumia? Kwa nini ni muhimu sana kuwa na madhabahu na kuhakikisha kwamba madhabahu yangu ninaihudumia? Ni muhimu sana kuwa na madhabahu na ukaihudumia madhabahu yako, kwa sababu madhabahu yoyote isiyohudumiwa huwa inavunjika. Kama unaandika, andika hivi. Kwa nini ni muhimu kuwa na madhabahu na ukaihudumia madhabahu ulionayo? Kwa sababu madhabahu yoyote isiyohudumiwa huwa inavunjika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30, mahali tulipoanzia, Biblia inatuambia hivi, na Eliya akaijenga tena madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kwa nini madhabahu ilivunjika? Kwa sababu taifa la Israeli, mnajua kitabu cha Kutoka, Mungu alimwambia Musa, akamwambia nimekuita uende ukanifanyie ibada. Kwa hiyo wakaanza kujenga madhabahu kwa Mungu wetu, lakini walipoenda mbali sana, wakafika mahali wakaanza kuabudu Mabaali, wakaanza kuabudu miungu mingine. Kitendo cha kuanza kuabudu miungu mingine, wakawa wanaivunja madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo Eliya alipokuja akasema hatuwezi tukaziona nguvu za Mungu hapa mpaka tumejenga tena madhabahu. Kwa hiyo akatafuta mawe 12 Akajenga madhabahu. Kwa hiyo madhabahu zinapokosa watu wa kuzihudumia zinavunjika. Unaposhindwa kuihudumia madhabahu yako inavunjika. Na madhabahu inahudumiwaje? Vitu vikubwa vitatu. Hapo mbeleni nitavigawanya, vitakuwa vinne. Cha kwanza, unaihudumia madhabahu kwa sadaka. Hakuna namna yoyote madhabahu yako ikawa na nguvu bila sadaka. Na hapa ndio wahubiri sisi tunakuwaga majambazi. Ngoja niseme na wahubiri wenzangu hapa, linapofika swala la sadaka, tumeitumia madhabahu kama chombo cha kujinufaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza unaihudumia madhabahu kwa sadaka. Namba mbili, unaihudumia madhabahu kwa sala na maombi. Madhabahu inahudumiwa kwa sala na nini jamani? Cha tatu, madhabahu inahudumiwa kwa ibada. Ibada. Sasa nikizungumza ibada, unajua ya kwamba ibada ni zaidi ya sala na maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni lazima uvitoe katika madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. Tuko wote mpaka hapo? Tuko wote mpaka hapo? Nasema tuko wote mpaka hapo. Kwa hiyo madhabahu yako kama hutoi hivyo vitu katika madhabahu yako, lazima itavunjika tu. Sasa nitakapokuja kuzungumza haya mambo kwa kina, utanielewa nina maana gani ninaposema sala na maombi, na maana gani ninaposema sadaka, na maana gani ninaposema ibada. Nitakuja kuvizungumza kidogo hapo mbeleni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niseme leo andiko moja ambalo wengi tumekuwa tukilichukulia vibaya. Fungua pamoja nami Zaburi ya 105 mstari wa 15 na 16. Nisome hili Biblia.
Anasema Zaburi 105,
Anasema 105 mstari wa 15 na 16.
anasema akisema, msiwaguse masihi wangu,
Anasemaje? Akasema, msiwaguse masihi wangu,
wala msiwadharau nabii zangu.
wala msiwadharau manabii wangu.
Akaiita njaa iijilie nchi,
Akaiita njaa iingilie nchi,
akakiharibu chakula chote walichokitegemea.
akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana huwa wanasema usiwaguse masihi wa Bwana, lakini leo nataka nizungumze jambo hili. Huyu mtu unapomsema huyu ni masihi wa Bwana, maana yake ni nini? Masihi wa Bwana ni mtu aliye na madhabahu ya nguvu katika Mungu aliye hai. Hata kama umeokoka lakini hauna madhabahu iliyo na nguvu, tutakugusa na hapatakuwa na athari yoyote. Unagusika vizuri sana. Na haya mambo sio mambo ya porojo. Ana watu wengine wanadhani tu nikishaokoka basi kila kitu kimekuwa sawa. Sio sawa. Kuokoka ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuanza kuijenga upya madhabahu. Vile vile ulivyokuwa unaishi kabla hujaokoka kwa shetani, inabidi uishi kwa nguvu ile ile baada ya kuokoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomsema huyu mtu ni mpako mafuta wa Bwana, au kwa Kiingereza an anointed man of God. This means, hii ina maana ni mtu aliye na madhabahu ya nguvu. Hao ndio Biblia imetuambia usiwaguse. Ukimgusa mtu mwenye madhabahu ya nguvu, njaa ni haki yako, ukame ni haki yako, kupigwa mateso ni haki yako, kwa sababu hujamgusa yeye, umeigusa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ni vizuri sana kuelewa kabla hujaamua kuanza kumsema sema mtu, kabla hujaamua kuanza kufungua fungua kinywa chako na kutamka tamka tu maneno, ni vizuri sana kujua unadili na nani. Ni vizuri sana kuelewa. Maana kuna watu wengine kwa nje, nimesema hivi, madhabahu ni kitu cha kiroho ambacho kina ushahidi katika damu na nyama. Kwa damu na nyama inawezekana isionekane, lakini rohoni ipo. Unaweza ukawa unadili na mtu ambaye ana nguvu, yani kama unadili na mtu mwenye bomu la nyuklia, likikulipukia huwa unapotea, unakuwa unafanyaje? Unayeyuka na kuwa mavumbi.
Unapotezwa. Kuna watu ukiwagusa unapotea, na lazima ujue hili. Ndio maana wanawaambia watu tunaweza tukawa age mate but not investment. Tunaweza tukawa na umri sawa, tunaweza tukawa na magari yanayofanana, tunaweza tukawa na nyumba zinazofanana, lakini hatufanani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ni mashine nyingine. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako mashine nyingine. Bwana asifiwe sana. Kama zipo zile mashine za kuvunja vunja mawe na ziko mashine za kufyatua matofali, sasa hizi zinaweza zikawa ni mashine zote, lakini kila mmoja ina kazi yake na uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko wote jamani? Tuko wote? Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo kuna watu ukiwagusa njaa inakuhusu. Ulikuwa unaenda vizuri, alafu ghafla utashangaa mambo yako yote yanaanza kuharibika. Unasema ni nini? Umemgusa mtu ambaye ana madhabahu yenye nguvu kuliko wewe. Yaani ni kama vile, ngoja niseme kibinadamu. Jamani, niseme kibinadamu. Sinazungumza na Waafrika wenzangu. Unakumbuka ulikuwa ukiingia kijijini kwenu wanakuambia ile nyumba yule mzee fulani hakikisha asikuone. Akikuona hutarudi mjini. Unakumbuka hizo eh? Kijiji kizima kilimuogopa kwa sababu ya nguvu ya madhabahu yake. Sasa the same iko katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu wetu kuna watu ni mashine nyingine. Don't mess with them. Usicheze nao, ukicheza nao njaa itakuhusu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa sio swala la title. Huyu ni mchungaji, nabii, profeti. Sio swala la title, tunazungumza nguvu ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko wote mpaka hapo jamani? Mnanipata mpaka hapo? Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo ni lazima ulielewe hilo jambo. Kwa hiyo kuna watu huwezi ukawagusa kwa sababu ya nguvu ambayo Mungu amewapatia. Na nguvu ya mtu yeyote, kama nilivyosema, nguvu ya mtu yeyote ni madhabahu alionayo. Nguvu ya mtu yeyote ni madhabahu alionayo. Ngoja nikuonyeshe kimaandiko. Fungua pamoja nami Eliudi nisomee Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 24. Alafu Ben nifungulie Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 21.
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24
Wafalme wa Pili tusome. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24 tusome mpaka 27.
anasema, hata walipokuja matuoni kwa Israeli,
Anasemaje? Hata walipokuja matuoni pa Israeli.
Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabu,
Sikiliza, hawa ni Wamoabu walijiinua kichwa kichwa wakasema ngoja tukapigana na nani? Na Israeli. Kwa hiyo wakatoka huko na silaha zao wakaja mpaka katika kambi ya Israeli. Walipofika ili wapigane nao, Israeli akainuka ili awarudi Wamoabu.
hata wakawapiga mbele yao.
Israeli alimpiga Moabu kipigo cha mbwa.
Wakaendelea wakiwapiga piga Wamoabu hata kwao.
Wakawapiga Wamoabu mpaka nyumbani kwao.
Wakaibomoa ile miji,
Wakabomoa miji yote ya Wamoabu,
wakatupa katika kila mahali palipopenda,
wakaenda mahali walipochimba visima,
kila mtu jiwe lake,
akatupa jiwe kuvifunika visima vyote, wakajaza, wakaziba visima vyote.
wakapajaza, wakapaziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri
Miti yote iliyokuwa mizuri ya Wamoabu wakakata,
mpaka katika Kiri Haraseti,
wakaenda mpaka katika msitu wao mkubwa wakaufyekelea mbali.
wakayasaza mawe yake. Ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga.
Wakauzunguka na mji wakaupiga.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Naomba unielewe vizuri. Israeli yuko hapa nyumbani kwake amekaa, si ndio? Moabu akatoka huko kwake akasema ngoja nikamkomesha, akaenda akamchokoza Israeli. Israeli akamwambia unijui wewe. Akainuka Israeli, akampiga, akamrudisha kwake, akateka na mji wake, akaenda na miji yote akateka. Kila kitu kilipoisha, huyu mfalme wa Moabu akasema kwa nini kupigwa hivi? Akafanyaje?
ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700
Akachukua watu 700 huyu mfalme wa Moabu ambao walikuwa ni mashujaa
wenye kuvuta upanga, Ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu,
Wampige mfalme wa Israeli.
wala hawakudiriki.
Lakini kwa kadri walivyoshindana, huyu mfalme wa Moabu anajaribu kupigana, vita haiendi. Israeli ana nguvu. Kwa nini ana nguvu? Madhabahu yake ina nguvu. Bwana asifiwe sana. Si mnajua Israeli ana madhabahu ya Mungu aliye hai, si ndio? Kwa hiyo Biblia inasema hivi, usimguse. Kwa hiyo hakuwa anaruhusiwa kuguswa.
Mstari wa 27.
27.
Ndipo akamtoa mwanao wa kwanza,
Huyu mfalme wa Moabu akasema, kuna kitu nitakifanya.
yeye ambaye angetawala mahali pake,
Akamchukua, wewe taratibu, akamchukua mtoto wake aliyemzaa. Bwana asifiwe sana. Yeye ambaye ndiye alikuwa mrithi wake, akifa akamfanyaje?
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
Akampeleka katika madhabahu sio ya Mungu. Huyu mfalme wa Moabu akampeleka kwenye madhabahu ya kipepo, akamchinja mtoto wake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa. Nini kikatokea?
juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu ya Israeli.
Sikiliza, alipofanya hivyo mapepo yakapata nguvu, kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Nini kikatokea?
Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakatoka kwake, wakawapiga Israeli, wakarudi kwenda nchi yao. Kwa hiyo mfalme wa Moabu alishinda ile vita kwa sababu tu ya sadaka ya mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unakuja hapa kanisani, oh mchungaji, ninahitaji utajiri. Sadaka yako shilingi 1000, sadaka yako shilingi 10,000. Ukitoa unasema nimetoa sana. Jirani yako unayefanya naye biashara pale kamtoa mama yake. Hapo unajiuliza, mchungaji, kwa nini sipenyi? Kwa nini sipenyi hapo? Upenyi kwa sababu jamaa limesimamisha madhabahu yenye nguvu. Ngoja niondoe ujinga fulani kwenye akili za kilokole. Niondoe ujinga fulani. Kuna watu wana akili za kijinga. Hebu sema akili za kijinga. Wanadhani wakitoa sadaka wanamsaidia mchungaji. Acha kutoa sadaka kama msaada. Bwana asifiwe sana. Sadaka sio msaada. Hey, yule mchungaji, hey, ameanza kazi ya Mungu, ngoja nimsupport. Unachukua kwa shilingi 5,000, unasema ngoja nimpatie huyu kaka msaidie siku mbili tatu. Acha kutoa sadaka kama msaada. Ujui unachokifanya. Sadaka haijawahi kuwa msaada. Na leo nitazungumza kidogo aina mbili za sadaka. Bwana hapa mbele nazungumza tu aina mbili za sadaka. Bwana sasa. Maana kuna watu wengine wakiweka ahadi wanajua wameahidi kwa Bwana Dickson. Kwa hiyo wanasubiri Bwana Dickson ashike microphone hapa, awabembeleze, jamani, vile vya ahadi vyenu vya mwaka juzi mvimalize malize na vya mwaka jana mvimalize malize, jamani ninaomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kupigwa utapigwa tu. Kwa utoaji huo lazima utakung'utwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme wa Moabu akatoa mtoto. Hivi umeshawahi kujiuliza sadaka ya mtoto? Sasa siwaambii mimi mtoe sadaka nyingi za watoto. Ila naweza kuambia hivi sadaka, nataka nikuonyeshe nguvu ya sadaka. Acha kutoa sadaka kama msaada. Acha kutoa sadaka kama chenji. Acha kutoa sadaka kama masalia, masazo. Sasa watu wakisema hivi, sema ameanza ana shida ya hela. Mimi sina shida ya hela. Ninazungumza namna ya kuimarisha madhabahu yako. Hutaki kutoa shauri yako, baki karagabao. Utabaki mwenyewe. Sisi tunaenda. Bwana sasa. Maana mtoaji wa kwanza anatakiwa kuwa ni mchungaji. Na ndio maana hujawahi kunisikia ninang'ang'ana kifedha na sitawahi kung'ang'ana kifedha. Uchumi ubadilike, upande, ushuke, uwe kichwa juu, kichwa chini, wana wa haki, sisi tunasonga tu mbele. Bwana sasa, kwa sababu oh my Lord, my God, uchumi wetu hautegemeani na uchumi wa nchi tulioko. Uchumi wetu unategemeana na madhabahu niliyoijenga kwa Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Watu wengine ukizungumza hivi hawakuelewi. Bwana asifiwe sana. Sadaka ni lazima Sadaka yako ni lazima iwe special kama unataka kuimarisha madhabahu. Wale watu ambao kabla hamjaokoka hapa, unajua watu wengine wakati mwingine tukizungumza mambo ya kiroho haya, watu wengine wanatuchosha tu bure. Wewe mwenyewe unajua kabla hujaokoka ulipokuwa unaenda kwa kina Kalimanzira. Unajua majogoo yaliyokwenda, mbuzi ulizopeleka, kazi haiendi kule, wanakwambia leta beberu jeusi. Ulisaka, ulitembea vijiji vyote unatafuta beberu jeusi lisilokuwa na doa, ulilipata ukulipata? Bwana asifiwe sana. Hivi ulishawahi kujiuliza? Ndio wakati mwingine hapa ndio wahubiri wanatushindaga, hapa wahubiri ndio wanatushindaga. Mhubiri anakuambia maneno kama haya, alafu anakuambia shida iko wapi? Mimi ningekwambia kuja kuniona ukaja na 200,000. Shida iko. Kama yule alikuwa kuhani wa shetani na mimi ni kuhani wa Mungu aliye hai, lakini ndivyo tulivyoitwa kufanya. Hapana, hatujaitwa kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini wanaposimama, wanasimama katika msingi wa kuielewa madhabahu. Mchungaji, sasa mbona tukitoa kwao yanatendeka? Yanatendeka ndio, kwa sababu umetii sheria ya madhabahu. Kinachotekeleza uponyaji, miujiza na matendo ya Mungu sio chochote. Kinachotekeleza ni kwa sababu umetii. You have obeyed the law of the altar. Nimekwambia shetani anaweza akaponya na Mungu anaweza akaponya. Kinachoponya ni nini? Nguvu ya madhabahu. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Mfalme Sauli? Alijaribu kumfuatilia Mungu akashindikana, akaenda kutafuta kwa mganga wa kienyeji. Akimtaka nani? Samueli. Alitoka Samueli hakutoka? Alisema hakusema? Mzimu wa Samueli ulikuja na ukasema, na uliyosema yalikuwa ya uongo, yalikuwa ya kweli. Bwana asifiwe. Samueli anatokea anasema, kwa nini unanitaabisha mimi nimepumzika? Madhabahu imeitwa, imepewa sadaka ya kutosha. Iko responsible kumfukua yeyote kule aliko aje aseme. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwakuta wahubiri vichaa ambao zimefyatuka hapa, wanakusanya hela za kutosha. Yaani mtu anakuambia kuja kuniona mimi shilingi 200,000, ametambua nguvu ya madhabahu na anasema kwa maandiko haya na unatoa. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema na neno la Samueli wa kwanza sura ya 10, wakati Sauli anataka kwenda kumuona Samueli, akasema kuna muonaji yeyote mahali hapa? Tutamuonaje muonaji bila kuwa na chochote mkononi? Kwa hiyo anasema huwezi ukamuona nabii wa Bwana kuwa na chochote mkononi. Which is true. Ambayo ni sawa. Ili andiko ukitumia linaweza likaponya au likaua. Bwana asifiwe sana. Mimi nazungumza kuimarisha madhabahu ambayo Mungu amekupatia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 21 mbele.
Anasema,
Alafu nisomee Eliudi Walawi, mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 20. Tusome sasa Kumbukumbu la Torati 15:21 uone kwamba katika madhabahu Mungu hakuwahi kuruhusu kutoa sadaka iliyo dhaifu.
Anasema, lakini akiwa na kilema,
Anasema sadaka yote iliyo na kilema, akiwa anachechemea, au akiwa ni kipofu,
akichechea, au akiwa kipofu, au mwenye kilema kibaya chochote,
au kilema kibiongo chochote,
usimsogezee Bwana Mungu wako sadaka hiyo.
usimtolee Bwana Mungu wako kama sadaka. Kwa hiyo mchungaji unamaanisha nini tena? Kumbe kama wachungaji tunaweza tukaamua aina za sadaka ambazo mlete madhabahuni. Tukianza kufanya hivyo, wasema wachungaji wa siku hizi wamekuwa wachungaji wa kidunia. Lakini wakati mwingine tunashinda kuzitii sheria za kimadhabahu. Hebu nisomee Kutoka sura ya 25. Kutoka sura ya 25. Nisomee mstari wa kwanza mpaka wangapi hapo? Wa nne hapo. Hebu tuone.
Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa,
Ndio, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka, kila yeyote ambaye moyo wake unampa kutoa. Alafu baada Mungu anawaambia hivi, waambie wanitolee sadaka. Hasemi.
Moyo unavyotaka kutoa. Mstari wa pili anasemaje?
Mstari wa 3.
Wa tatu, eh? Anasema ukishaamua kutoa, subiri kidogo.
Sadaka utakayoipokea mikono,
Ukishaamua kwamba natoa sadaka, utoi unavyojisikia. Mungu akaisema sadaka anayoitaka. Ipi hiyo?
sadaka utakayoipokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi
Sadaka unayoruhusiwa kuipokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi, ndio zilikuwa nyuzi bora kwa wakati huo.
na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi
Za rangi ya zambarau, nyekundu, nguo za kitani safi, sio kitani kilichochoka, kitani safi,
na singa za mbuzi na ngozi za kondoo.
Singa za mbuzi, ngozi za ng'ombe. Ukiendelea huko mbele, asante nirudi, utaona na unga mwembamba safi, mafuta safi. Sasa swala la kwamba naenda kutoa au sitoi, ukishasema kutoa ni uchaguzi wako, kwamba nataka kuihudumia madhabahu yangu kwa sadaka. Tuko wapi jamani? Ukishasema nataka kutoa sadaka katika madhabahu, utoi unavyojisikia, unatoa kwa sheria ya madhabahu. Na sheria ya madhabahu ni hii: usimletee Mungu kitu kilicho kinyonge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuwa makini sana inapokuja kwenye swala la utoaji. Bwana asifiwe. Nimejifunza mimi kumtolea Mungu the best. The best. Hainisumbui kufunga account mimi. Nikatoa hela yote ile kwenye benki alafu nikampelekea Mungu. Nauliza mchungaji utakulaje? Aliyeniambia nikatoa, nimesikia msukumo ndani yangu kutoa, anajua nitakulaje. Sitoi, sili kwa sababu siishi kwa sababu ya nilicho nacho benki. Siishi kwa sababu na kile ninachokifanyia kazi. Ninaishi kwa sababu anataka niendelee kuishi. Kwa nini una maisha magumu? Umeangalia ulicho nacho mfukoni. Kwa nini una maisha magumu? Umehifadhi kwa ajili ya kesho yako. Hujawahi kusoma maneno haya? Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31 anasemaje? 6:31. Wewe kimbia. 6:31.
Mathayo 6:31 anasema hivi: msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Msisumbuke mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa sababu haya yote hata wasiokuwa na Mungu wanayasumbukia,
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mwahitaji hayo yote.
ila Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba haya yote hata usipoyaomba ni haki yako kula. Yaani as long as unaishi katika dunia hii ni haki yako beni kula, ni haki yako kuvaa. Unaweza usivae the best clothes, usivae nguo iliyo bora, lakini umevaa. Kwa sababu provision ya kwanza, kitu cha kwanza Mungu alichokitoa alipomfukuza Adamu katika bustani ya Edeni, alihakikisha Adamu hayuko uchi, amemvika. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu kukuvika, sio kazi yako. Shida yako unang'ang'ana leo kwa sababu umejua kwamba it is my concern, ni jambo linalohusika na mimi, nitavaa nini, nitakula. Ukisha kifanya ni ya kwako, Mungu anajisogeza pembeni. Ukishaifanya ni kazi yake, anahusika mwenyewe. Anasemaje? Hapo hapo sasa ngapi?
33. Bali mtafuteni kwanza
Lakini tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidi.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Alipokuwa anasema tafuteni ufalme wake na haki yake, hakuwa anazungumza kufunga hapa, hakuwa anazungumza kuomba hapa, alikuwa anasema tutafute ufalme wake kwa kutoa kwanza, alafu hayo mengine tutazidishiwa. Ina maana inapokuja the matter ya kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hatutaki kujiuliza swali. Maadamu nimemsikia toa, nitakula lini? Atajisumbukia mwenyewe. Sasa watu ukiwaambia hivi wanasema anataka pesa. Watu ukiwaambia hivi wanasema sijui ni nini. Mimi nakwambia kanuni zinazoongoza ufalme na fedha. Na ndio maana kuna wakati mwingine hata watu wakianza kuniuliza hiyo pesa ulionayo wewe unaipataje, sina majibu. Nilichojifunza, nimetii kanuni ya ufalme ya utoaji. Nikitii kanuni ya utoaji ya ufalme. Huyu binti yangu hapa wiki kama mbili zilizopita ametoa tiketi mbili za ndege za kusafiri. Huyu kanuni tu ya utoaji. Kila mmoja anashindana, basi tumia ya kwangu. Ndio anasema tumia safisha. Hana majibu. Hiyo hela ya kununua tiketi ulitoa wapi? Hana majibu, hawezi kukuelezea. Ila mbingu imehusika kutoa. Bwana asifiwe.
Haleluya. Tuko wote jamani? Unanipata sawa sawa hapo? Nisomee Walawi sura ya 22 mstari wa 20.
Walawi sura ya 22 mstari wa 20 anasema hivi:
Mstari wa 20. Ndio.
lakini mnyama yeyote aliye na kilema
Ndio. Mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe kama sadaka, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu.
msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu.
Leo watakatifu wa Mungu tunatoa vitu vinyonge katika madhabahu zetu, alafu tunataka tushindane na watu ambao wanatoa vitu vyenye nguvu. Madhabahu inahitaji kitu chenye nguvu na sio kitu kinyonge. Kuna watu hapa wana dini zao, ukiwakuta saa 7 mchana wanaenda kufanya sala zao, hata uje na burungutu la fedha hawaipokei. Wanasema subiri saa 8. Na kwa sababu ya nguvu ya madhabahu yao wamebadilisha hata muda wa kazi. Nani aliwaambiaga kwamba ni lazima saa 7 tufunge maduka? Ila madhabahu zao zimeamua. Saa 7 mnafunga mfungi. Nauliza mnafunga mfungi? Wewe unakuja unajaa roho, unashangalika shanda raba sekele, nenda kwa mtu wa dini hiyo saa 7. Hata ukimkuta burungutu anakuambia bwana naenda kusali, ila nitafungua saa 8. Njoo saa 8. Sasa na hii hela anasema I don't care. Sasa hivi ni saa ya nini? Ya ibada yake. Ibada yake imeamua mpaka ratiba za kazi. Ibada zao zinaamua mpaka ratiba hata za maofisi na taasisi. Alafu wananiambia madhabahu ni kitu cha kudharauliwa. Inabidi tu wewe uliye na Mungu wako saa hiyo upange ni muda wangu wa kwenda lunch. Hamjapanga muda wenu wa kwenda lunch saa hii? Anawauliza hamjapanga? Wewe unaenda kushindilia machipsi, mwenzako anaenda kuimarisha madhabahu. Alafu unategemea kwamba kuna siku utaendelea kuwa mtumwa wake. Bwana asifiwe sana. Mimi nawafundisha kanuni zitakazoinua madhabahu zenu. Biblia inasema mahali fulani, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, kamwe hamtaweza kurithi uzima wa milele. Wewe haki yako ya kitoto kitoto tu unategemea itampiku mtu mwenye madhabahu yenye nguvu. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 24 tumeona ya kwamba huyu mfalme wa Moabu alijifunza kuihamisha vita kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama akaipeleka katika ulimwengu wa roho. Mchungaji, ninapigana vita ambayo najikuta kwamba siwezi kutoka. Ninafanyaje mchungaji? Ihamishe kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama ipeleke katika ulimwengu wa roho. Mchungaji, ninaihamishaje vita yangu kutoka ulimwengu wa damu na nyama kuipeleka ulimwengu wa roho? Kupitia madhabahu. Huyu mchungaji amezungumza sana maandiko ya Agano la Kale. Haya, fungua basi Wakorintho wa pili sura ya 10. Maana nyinyi si mnataka maandiko ya Agano Jipya. Haya, basi. Mnadhani sina ya Agano Jipya? Twende. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 tuanzie pale.
Anasema maana ingawa tunaenenda katika
Aha. Maana ingawa tunaenenda katika nini?
mwili kwa jinsi ya
Hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Kwa sababu silaha zetu sio za jinsi ya nini?
mwili na uweza katika Mungu hata kuangusha ngome,
Ila zina nini? Uweza katika Mungu kufanya nini? Kuangusha nini? Ngome, mawazo na kila kitu chochote kijiinuacho juu ya elimu ya nani?
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka ya Mungu, tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo.
Na tukiteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuhamisha vita kutoka katika damu na nyama uipeleke katika ulimwengu wa roho. Na namna pekee unavyohamisha vita kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama kuipeleka katika ulimwengu wa roho ni kupitia madhabahu. Jambo limekushinda katika ulimwengu wa damu na nyama, lijifunze kuipeleka katika madhabahu. Unalipelekaje katika madhabahu? Kwa sala. Unaipelekaje katika madhabahu? Kwa maombi. Unaipelekaje katika madhabahu? Kwa ibada. Unaipelekaje katika madhabahu? Kwa sadaka. Mchungaji, nimeona ninaomba, siolewi, sifanyi nini. Anza kutoa sadaka kwa ajili ya ndoa yako. Kuna mtu mmoja ameisha kuendea kwa mganga wa kienyeji na akatoa. Yule binti asiolewa. Wanasema mimi na Mungu nitaolewa tu, nitaolewa. Nasubiri tu wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ulishafika.
Badilisha vita kutoka damu na nyama, nenda katika ulimwengu wa roho. Change the frequency. Nasema hivi, change the frequency. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namna pekee ya kushinda vita ulionayo ni kuihamisha kutoka katika damu na nyama. Mtu fulani yeye anakupiga kwa nje, anakutesa kwa nje, anakuonea kwa nje, usimjibu kwa maneno. Peleke tu kwenye madhabahu. Iache madhabahu ihusike naye. Zaburi ya 105 mstari wa 15 inasema kwa sababu ameigusa madhabahu na amemgusa anointed Bwana, amemgusa mpako mafuta wa Bwana, njaa itahusika naye. Bwana asifiwe. Kuna vita vingine vya kitoto nilishataka kupigana navyo mimi. Bwana asifiwe sana. Nimejifunza kujua nguvu ya madhabahu. Na usiombe mtu aliyepakwa mafuta na Bwana akakupeleka kwenye madhabahu yake. Maana yeye kajitoa. Akasema sasa wewe madhabahu naye kuhudumia na nione kama utamshughulikia. Ndio tutaelewana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, kuna watu wanadhani haya nayazungumza nazungumza kutoka wapi? Hebu angalia pamoja nami kitabu cha Isaya. Hebu nisomee Isaya sura ya 19 mstari wa 19, alafu Ben fungua Zakaria sura ya 8 mstari wa 23.
Isaya
Nilisema niko full loaded. Hebu mwambie jirani yako, pastor yuko full loaded. Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka wa 21, alafu Ben nifungulie Zakaria. Zakaria sura ya 8. Lakini kabla ya hapo nifungulie Ben nifungulie Malaki sura ya kwanza mstari wa 11. Malaki 1:11. Haya, twende Isaya. Isaya 19:19 anasema
19:19 anasema, katika siku hiyo itakuwepo madhabahu katika nchi ya Misri
katika siku hiyo. Sasa angalia, anazungumza vitu vikubwa viwili hapa. Anasema patakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri, ambayo hii madhabahu itakuwa kwa Bwana,
kwa Bwana na nguzo mpakani mwake kwa Bwana.
lakini pia patakuwa na nguzo mpakani mwake, ambazo na hizi nguzo zote ziko kwa Bwana. Sasa nataka uelewe hapa kwamba Mungu anapozungumza habari ya madhabahu, lakini anapozungumza habari za nguzo, anazungumza kitu kimoja. Jina jingine la madhabahu ni nguzo, ambapo ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza anaziita monument hizi, si ndio? Yaani anaita zile sanamu tunazozionaga barabarani ndio zilikuwa nguzo. Na ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana kweli. Kumbe leo sijui kwa nini mambo mengine nasema, lakini ngoja niyaseme tu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana unapoingia katika mji wowote ukakuta walisimamisha nguzo, tambua hawakuzisimamisha kwa bahati mbaya mahali pale. Ulimwengu wa roho huo umehusika. Na ukitaka kushughulikia mji wowote, niseme na wale ambao ni wachungaji wangu wanataka kwenda katika mji, kwenda kushika miji. Ukitaka kushughulikia mji wowote, unashughulikia nguzo zilizosimamishwa katika mji huo. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Hizi ni siri nyingine za kijasusi hizi. Bwana asifiwe. Kuna wakati kama mchungaji ni lazima ujifunze kuteremka ndani ya gari lako na kutembea kwa mguu tu mjini, ili ukizungumzisha mji, ardhi na nguzo. Bwana asifiwe sana. Wenzetu upande wa pili unawakutaga usiku saa 6 usiku wako tena uchi, wanaizungumzisha ardhi. My Lord, my God. Mwenzako yuko uchi, anaisemesha ardhi, anaisemesha anga, anaisemesha hewa. Wewe umelala, alafu unategemea utashindana naye. Tukisema tukeshe, hata mkesha wenyewe huwa una sababu. Kesho nikitoka sijui nitaingiaje kazini. Mwenzako anatoka katika kimbwembwe hicho cha usiku na anaenda kazini. Kuna jambo moja ningelisema hapa, lakini nikitoka hewani nitawaambia.
Bwana mnikumbushe, si ndio? Mnifanyaje? Mnikumbushe, maana sasa hivi wako wengine najiona wananisikiliza, mimi sitaki. Bwana asifiwe. Sitaki kuleta ugomvi. Kwa hiyo nikitoka tu hewani mnikumbushe ili nifanyaje? Niwaambie. Bwana asifiwe sana. Hilo nikitoka tu, baby, nikitoka na tena nikitoka tu nikumbushe. Sawa? Nikumbushe tu. Nikumbushe tuwaambie kwa habari ya madhabahu na sala. Wewe nikumbushe tu. Alafu nitakumbuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema tusimamishe madhabahu, tusimamishe nguzo. 20 anasemaje?
20 anasema nayo itakuwa ishara
Ndio. Anasema hiyo madhabahu na hiyo nguzo itakuwa ishara na ushuhuda kwanza kwa Mungu wako katika nchi.
na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri,
Kumbuka hizi Mungu alichokuwa anawaambia wasimamishe, hawakuwa wanasimamisha kwenye nchi ya Israeli, wanasimamisha kwenye nchi ya Misri. Anachotuambia Mungu hivi, wengi wetu hapa mnaonisikiliza, utajiri wenu, mafanikio yenu yako katika nchi ya Misri, yameshikwa katika nchi ya ugeni. Kwa hiyo kule kule zisimamishie madhabahu, simamishie nguzo, ili iwe ukumbusho kwa Bwana.
kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao,
Ndio anasema kwa sababu ya hizo nguzo na hizo madhabahu utamlilia Bwana kwa ajili ya watu wanaokuonea,
naye atawapelekea Mwokozi
na Mungu atakuletea ukombozi.
mwenye kuwatetea.
Asante sana. Madhabahu ndio inaleta ukombozi katika maisha yako. Sasa ninafundisha madhabahu katika namna nyingine sana, kwa sababu najua kuna wahubiri wenzangu wanawafundisha watu vibaya kwa ajili ya hii madhabahu, si kwa lengo la kutaka kuwatoa watu katika vifungo vya adui, lakini kwa lengo la kutaka kujikusanyia fedha. Siko huko mimi. Mimi nakufundisha kwamba madhabahu ukiitumia vizuri inakuletea ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuletea ukombozi. Kwa hiyo uwepo wako wa maombi, uwepo wa sadaka, uwepo wa ibada katika madhabahu yako itaachilia ukombozi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na madhabahu yako ikiwepo, hata uwe katika nchi ya ugeni kiasi gani, hata uende kwenye nchi ya wachawi kiasi gani, Mungu wako atajulikana. Kwa hiyo lazima uinue madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka Mungu wako ajulikane, inua madhabahu. Ndio maana huwa nawaambia watu, kwa mfano, inapokuja kwenye swala la Fountain Radio, Fountain Radio ni kitu kingine huwezi ukashindana nacho, kwa sababu hii ni madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua wingi wa maombi na umbali niliokaa na Bwana mpaka kuizalisha. Kwa hiyo leo I'm not surprised, leo sishangai kuona Fountain inafanya vile, kwa sababu kabla haijawa katika ulimwengu wa damu na nyama ilishazaliwa rohoni. Ilikaa miaka 6 rohoni. Kwa hiyo ina umri mkubwa, miaka 6 rohoni. Leo ndio tunaingia mwaka wa 4. Tunamaliza mwaka wa 4. I'm not surprised kuona kinachotokea leo. Hatukuja tu na theme unganisha maisha yako na Kristo. Hii ilizaliwa kwenye maombi. Na nina maandiko na nina neno. Siku ikifika mahali Fountain ya unganishi maisha ya watu na Kristo, nitamuuliza Mungu mara mbili mbili. Wewe uliniambia niweke kitu cha kuunganisha maisha na watu na Kristo, mbona hawaunganishi? Bwana asifiwe. Ni lazima uzalishe kitu kwenye ulimwengu wa roho. Unataka kuwa na ndoa yenye amani kijana, ni lazima uizae kwenye roho kwanza. Oh, mke wangu leo hanitii, haniheshimu, ulimzaa kwenye roho. Maana mwanamke mwenye anayekutii, anayekuheshimu unamzaa kwenye roho. Mwanamume anayekupenda kama switi yake, sio kama wale wanavyosema, unamzaa rohoni.
Lakini tangia mwaka jana mwezi wa 3 tunaomba, tunazaa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kesho sitakuwa surprise nikiona kanisa kubwa limesimama Dodoma. Kesho sitakuwa surprise nikiona kanisa kubwa limesimama Iringa. Kesho sitakuwa surprise nikiona kuna kanisa limesimama Dar es Salaam, limesimama Mwanza, limesimama Mbeya, limesimama sijui kokote litakaposimama, limezaliwa kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Bwana, na hapa ninapozungumza sasa hivi ulimwengu wa roho unajua na una taharuki. Unatafuta kila mbinu kuhakikisha kwamba inazuia isiwepo, lakini haiwezi kufanikiwa. Mtu mwenye nguvu, sikiliza, wewe niseme hivi, ukilaaniwa na mtu mwenye madhabahu ya nguvu, unamhitaji mtu mwenye madhabahu ya nguvu zaidi yake ili kutengua maneno yake laana. Hamjanielewa ninachozungumza? Ulishawahi kusikia mtu kalaaniwa na mzazi wake? Zile laana alizopata? Kwani kwa sababu mtu mwenye nguvu, ili itenguliwe ile, inamhitaji mtu mwingine mwenye nguvu zaidi ya yule mzazi ili aitengue. Nisome Malaki 1:11. Alafu ndio tuende Zakaria 8:23.
Malaki 1:11 anasema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake,
Ndio. Maana tokea mawio ya jua hata machweo,
jina langu ni kuu katika mataifa,
jina la Mungu wetu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali Mungu anasema uvumba, yani Bwana asifiwe.
na katika kila mahali unatolewa uvumba
Ufunuo Yohana 8 mstari wa 5 anapozungumza habari za uvumba, anazungumza habari za manukato, anazungumza habari za maombi, na maombi na uvumba havitolewi kwingine popote, vinatolewa katika madhabahu. Anasema kila mahali inatokea uvumba na manukato,
na dhabihu safi kwa jina langu, kwa jina langu.
na dhabihu safi kwa jina la Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kutoa uvumba, ni lazima ujifunze kutoa manukato. Na hii tumeambiwa sisi katika Ufunuo Yohana 8. Hebu nisome pale 8:5 nadhani. 8:5, hebu nisome.
Yohana 8:5
8:5. Nawasomesha maandiko.
anasema, na huyo malaika akakitwaa kile kitezo,
Ndio. Na huyo malaika akakitwaa chetezo,
akakijaza moto wa madhabahu,
akakijaza moto wa madhabahuni, akautupa juu ya nchi, ukawa radi na sauti na umeme.
akatupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Na kuna wale wanasema uvumba ambao ni maombi ya watakatifu ni ngapi? Bwana, hamsomi Biblia yenyewe? Hebu angalia 5:8. Kama sio 8:5, angalia 5:8. 8:4. Hebu nisomee pale.
8:4 anasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu.
Ndio. Sio huo. 5:8, hebu twende 5:8, sio hapo. Ndio.
8 anasema,
Ndio hapo hapo.
hata alipokitwaa kile kitabu, na hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato,
Hapo hapo, Ndio. Ndio. Wakaanguka mbele zake, Ndio. Vitasa, madhabahu za dhahabu zilizojaa manukato ambayo ndiyo maombi ya watakatifu.
ambayo ndiyo maombi ya watakatifu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na madhabahu ambayo inatoa manukato, inajenga na kuimarisha madhabahu yako. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Zakaria, nisome pale Zakaria sura ya 8 mstari wa 23. Zakaria 8:23. Nisome pale. Chap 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 chap.
Zakaria 8:23 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10
8:23. Ndio. Bwana wa majeshi asema hivi. Sikiliza, ngoja namalizia hapa. Bwana asifiwe sana. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, katika siku hizo za mwisho, yaani nyakati tulizo nazo sisi, watu 10
wa lugha zote za mataifa
wa lugha zote za mataifa
wataushika upindo wa nguo yake
wataishika upindo wa nguo yake aliye Mwisraeli.
Myahudi, naam wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Na wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa kuwa tumesikia Mungu yuko pamoja nanyi. Walishika upinde wakijua, wakisema tunaenda pamoja na wewe kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu walio 10, ifike mahali watu watushike pindo.
Waseme nataka kuambatana na wewe kwa sababu madhabahu yako ina nguvu. Bwana asifiwe sana. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Nimalizie kwa kusema hivi. Madhabahu yoyote ni mahali ambapo patatolewa matoleo ambayo ndio sadaka, si ndio? Na tunapozungumza habari za sadaka, sasa leo sio siku ambayo nazungumza sadaka, lakini nimesikia Roho tu akinisisitiza niseme hivi. Sadaka ziko za aina mbili. Hebu mwambie jirani yako, jirani yako, sadaka ziko za aina mbili. Kuna sadaka ambayo inaitwa sadaka matoleo. Tuko wote? Alafu kuna sadaka ambayo inaitwa nadhiri. Sema matoleo na nadhiri. Sadaka ambayo ni matoleo ni au matoleo ni ile sadaka iliyo katika uwezo wako. Jumapili nakuja katika ibada, nimepanga nitatolea Mungu shilingi 5,000 leo, matoleo haya. Leo nimepanga nitatoa shilingi 10,000, matoleo haya. Kwa hiyo sadaka yoyote iliyo katika uwezo wako inaitwa matoleo. Tuko wote? Nadhiri ni nini? Nadhiri ni sadaka iliyo nje ya uwezo wako. Kwa maneno mengine ni sadaka inayokugharimu. Sasa mara nyingi sana watu wakiweka nadhiri huwa wanashindwa kuzitoa. Kwa nini? Kwa sababu ni sadaka iliyo nje ya uwezo wako. Kwa maneno mengine, ili kuitoa inahitaji nidhamu. Ndio maana sioni shida au sioni tabu, kwa sababu kuna watu hapa wana nadhiri mpaka zitatakia mwaka juzi hawajawahi kuzimaliza. Kwa nini? Kwa sababu ni sadaka ambayo inatakiwa kutolewa nje ya uwezo ulionao, inatakiwa ikugharimu. Lazima ikugharimu kitu fulani ili iweze kutolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mara nyingi nimejifunza hivi mimi, sadaka yoyote ambayo ni nadhiri kwangu, huwa nimejifunza kusimamisha kwanza mambo yangu yote ili kuitoa yenyewe. Tuna zile nadhiri za mwaka huwa tunaziweka hapa. Nilijiwekea utaratibu katika miezi miwili mpaka minne ya kwanza ya mwaka ni lazima nizimalize kwanza, alafu ndio nianze kushughulika na mambo yangu. Bwana asifiwe sana. Tuko wote jamani? Tuko wote. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie sana uweze kuondoa kutoka katika uwezo wa kutoa tu matoleo, uingie mahali ambapo utaanza kutoa nadhiri. Shika jirani yako, mwambie pastor anasema hivi. Toka mahali unapotoa matoleo, anza kuingia mahali unapotoa nadhiri. Matokeo ya matoleo huwa ni madogo ukilinganishwa na matokeo ya nadhiri, na hayawezi yakawa sawa. Kwa hiyo ninakusihi sana, kamalize nadhiri yako. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie maliza nadhiri yako. Nadhiri maana yake inakugharimu hela. Kugharimu maana yake ni nini? Usile chakula hata cha siku 3 4, ukamilishe nadhiri ulionayo. Nadhiri maana yake ni nini? Nilikuwa nataka kusafiri kwenda Dar es Salaam, niahirishe nafasi safari yangu ya kwenda Dar es Salaam ili nikamilishe nadhiri nilionayo. Nadhiri maana yake ni nini? Nilikuwa nianze msingi wa nyumba yangu mwezi huu, lakini ninaahirisha, nitauanza mwezi wa 8, nimalize kwanza nadhiri niliyoiweka. Hujafika hapo, utatembea na madhabahu isiyokuwa na nguvu. Funika macho yako. My Lord, my God. Mungu amesema nini na wewe leo? Jumapili inayokuja nitazungumza dalili 9 zinazoonyesha madhabahu ambayo imevunjika katika maisha yako. Yumkini kwa haya niliyoyazungumza leo umeanza kuona Mahali fulani ambapo ulikuwa haufai. Mungu akusaidie ufanye uamuzi wa kweli leo wa kurudi katika madhabahu ya kimungu. Inawezekana unanisikiliza leo na unasema, mchungaji, mimi nilikuwa sijaokoka, kwa sababu huwezi ukawa na madhabahu ya nguvu kama hujaokoka. Hatua ya kwanza kuelekea madhabahu yenye nguvu ni kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Kama haujaokoka, hauwezi ukajenga madhabahu ya Mungu ya nguvu kwa Mungu wetu. Utajenga madhabahu ya nguvu kwa pepo tu na shetani. Lakini hatua ya kwanza ya kuanza kujenga madhabahu yenye nguvu ni kwa kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Unajua uko mahali hapa au unanisikiliza kwa njia ya redio lakini haujaokoka. Kama uko mahali hapa, nataka usimame tu pale ulipo ili niombe pamoja na wewe. Unajua hujaokoka na unatamani kuokoka leo, simama tu pale ulipo ili niweze kuomba pamoja na wewe. Kama uko nyumbani, nyosha tu mkono wako kuelekea redio yako ili niweze pia kuomba na wewe. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka leo, ili tuanze kujenga kwa pamoja madhabahu yenye nguvu kwa Mungu wetu. Simama tu pale ulipo. Unajua hujaokoka, nasema na wewe hujaokoka, unajua kabisa, lakini haya uliyosikia leo yanakusukuma kumpokea Yesu Kristo. Unataka kuokoka, simama tu pale ulipo. Kama uko nyumbani, nyosha tu mkono wako kuelekea redio yako. Thank you Jesus. Hujaokoka na unataka kuokoka, na kusubiri, simama pale ulipo, niombe pamoja na wewe. Simama tu, usione aibu, usione aibu. Baba, ninakushukuru, asante kwa kila aliyenyosha mkono wake ili kutoa maisha yake kwako. Uzima mpya ukaingia ndani yake kwa sala na maombi haya, Mungu ukamwokoe na kumfanya kiumbe kipya. Kila madhabahu iliyokuwa na nguvu ndani yake, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina, madhabahu za kipepo, zikaachie maisha yake kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka afya ndani yake, afya na uzima wa kimungu ukaingia ndani yake katika jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen, amina. Mungu akubariki sana.